Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, mdau mmoja ametoa wazo kuhusiana na kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kwa upande wake ametoa listi ya mapambano ambayo yatasindikiza usiku wa Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku. Amependekeza pia sehemu ambayo pambano hilo lifanyike na amewaomba mapromota waweze kujitokeza kuweka mzigo ili Hassan Mwakinyo akubali kucheza na Twaha Kassim Kiduku kwa sababu mzigo unawekwa sehemu salama zaidi. Yes. Na anaamini ya kwamba pambano hili litajaza watu wengi sana, hasa wadau wa mchezo wa masumbwi, na siku hiyo itakuwa ndio siku pekee ambayo anaamini mchezo wa masumbwi utaonekana una thamani kubwa katika taifa la Tanzania. Ngoja nikusomee lile wazo ambalo ameliandika, alafu kwa upande wako utatuambia kama wao kwa upande wako unatamani pambano lipigwe lini, lipigwe wapi na promotion ipi iweze kusimamia pambano hilo kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Yeye anaandika maoni, anasema hawa siku ambayo watakutana hamtaamini. Pale Lupaso inaweza kajazwa hivi hivi huku mnaona. We, unadhani Mdigo na Mruguru wakikutana nini ambacho kinaweza kujitokeza pale Lupaso kwa Mkapa? Watu watafurika sana na mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania utaonekana na hadhi kubwa, kwa sababu hawa watu wamekuwa wahasimu kwa muda mrefu. Ni kama tunavyozungumzia Simba na Yanga kwenye mchezo wa football. Matajiri, mimi nawaombeni fanyeni jambo kwa hawa watu na mnaweza mkatajirika sana, kwa sababu hawa watu wanawavutia watu wengi sana. Naamini pesa yenu haitapotea. Mkiweka mzigo kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku, amini ya kwamba hela yenu mmeweka sehemu salama. Vuta picha, siku hiyo main card inakuwa Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Alafu Selemani Kidunda anapewa Asmail Welem, yule bondia wa South. Pialali azichape na Mfalme, Ton Rashidi acheza na Ibrahim Class, Lawrence Segu akutane na Nasib Ramadhani. Majiha atafutiwe Mgana, kama sio Mgana basi apewe Msauzi. Mimi naishia hapo, nyewe wenzangu mtaendelea nanyi mpendekeze mapambano ya utangulizi, lakini main card ni Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa upande wangu kiingilio hata kikiwa shilingi 100,000 niko tayari kuingia ulingoni ili niweze kushuhudia pambano hili la kihistoria. Naamini nitaandika historia kubwa, hata mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania utaandika historia kutokana na hawa watu kujaza watu kwenye uwanja wa Lupaso. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ametuandikia mdau kuhusiana na tetesi za kuwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Yes, kataja sana Lupaso. Lupaso ni uwanja wa Mkapa, ule uwanja wa mpira wa miguu, na amependekeza pambano lifanyike pale kwa sababu siku hiyo watu watakuwa wengi sana. Sasa sijui kwa upande wako wewe ulikuwa una ushauri gani kuelekea kuwepo kwa pambano hili kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku? Lakini mdau yeye ameweza kutupa pia list ya mapambano yake ambayo anatamani siku hiyo yawepo kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo na Kiduku. Yes. Sasa sekeseke na chokochoko ya pambano hili aliweza kulikoleza yeye mwenye Hassan Mwakinyo, na akawa amezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku akitumia baadhi ya kauli ambazo kila mmoja amepata shauku ya kuwepo kwa pambano hili ili nani aonekane mbabe zaidi ya mwenzie. Wakati akitambulisha pambano lake, Hassan Mwakinyo alijinadi ya kusema kwamba yule dada yao kule Morogoro wanafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piko anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatma mama yangu alikuwa ni kungwi, kwa hiyo nimezoea kuona piko nikiwa nyumbani. Kwa hiyo kwenye kauli hii ya Hassan Mwakinyo, watu wengi sana sasa wakabidi watake kuwepo kwa pambano hili ili kuweza kukata kidomodomo. Wengi wanaamini kwamba Hassan Mwakinyo anaweza akapoteza hili pambano, lakini pia wengine wanaamini kwamba Twaha Kassim Kiduku anaweza akapigwa pia na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni hivi karibuni, nazungumzia tarehe 27 pale Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex Indoor dhidi ya bondia Mbia Kanku, bondia kutoka DR Congo. Na kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo atakuwa anawania ubingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Tuambiane hapo kwenye comment kama vile lilivyo wazo la mdau. Yeye anasema kwamba pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku lipigwe pale kwa Mkapa, lakini pia kama ambavyo nimekusogezea hapo Mapambano yake ya utangulizi ambayo yeye amependekeza. Sasa utuambie na wewe unapendekeza pambano hili la Hassan Mwakinyo na Kiduku lipigwe wapi na mapambano yapi ya utangulizi ambayo wewe kwa upande wako unatamani kuyashuhudia? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Mwakinyo pambano analitaka. Tumsikilize meneja wa Twaha Kiduku, Ibrahim Nyange anasemaje? Ibrahim Nyange, kama kuna kipande fulani cha mtu kinakuwa kipo na Twaha, huyu hapa anachambua.
Naitwa Ibrahim Nyange, ni meneja wa Twaha Kiduku.
Ibrahim Nyange, leo umesikia kauli ya Hassan Mwakinyo aliyotamba nayo kuhusiana kwamba yuko tayari kupigana bondia yoyote yule, huku akitoa kauli kwamba mapromota waje waandae pambano. Kauli hii mmeisikia kambi ya Twaha Kiduku?
Yaani hapa unavyoniona ni kwa safarini ndo naingia Morogoro sasa hivi. Kwa hiyo hata kwenye mitandao iliyo sijasikiza mara zaidi kwa siku yote ya leo. Kwa hiyo habari naambia wewe hapa.
Mwakinyo amesema kwenye kauli yake akisema kwamba mwambieni dada yenu wa Morogoro kwamba yuko tayari kupambana na mtu yoyote muda wowote. Nyie kambi ya Twaha Kiduku mnazungumza nini kwa kauli kama hii?
Hilo mimi binafsi au kama timu tulitarajia kwa sababu tulijua kwamba njaa itakamfikia njaa. Unajua njaa haina shujaa. Sasa hivi ana njaa, lazima atakubali kutokana na njaa yake. Sasa ndio atakapoingia mlango wa kutokea nadhani.
Na iwapo kama
Nilijua kuna siku itafikia hiyo yani ili swala litafikia mwafaka wake. Na mwafaka ndio huo umekaribia. Kwa hiyo njaa haina shujaa siku zote. Ana njaa huyo mtoto sasa hivi.
na yeye amekaliliwa akisema mwambieni huyo dada yenu wa Morogoro mpaka Piko. Maneno kama haya timu ya Twaha Kiduku mnayasemaje?
Ni maneno ya kama kawaida, yeye anajulikana mtu wa maneno, lakini uzuri zaidi kwamba ngumi haihitaji maneno, ngumi inatakiwa kazi kweli, mfanye mazoezi, ujiandae. Hayo maneno yake ni kawaida yake, wala siyashangai yani.
Kuna kipindi ulikaliliwa ukisema Mwakinyo aseme chochote anachokihitaji nyie mpo tayari kukitoa. Mpo tayari kwa hivi sasa?
Alikataa kipindi kile kwa sababu alikuwa ana hela, sasa hivi hela hana. Kwa hiyo lazima ataingia kwenye 18 na ameingia kwenye 18. Ila kipindi kile kweli nilisema mimi niteke mpunga aina yoyote, niweke mbumba ya aina yoyote, yani yeye apigane na Kiduku, lakini alikimbia. Nadhani sasa hivi tunarudi pale pale kwenye kauli yangu kwamba tayari njaa imeshamkaribia tayari.
Ili mradi Twaha Kiduku apambane na Mwakinyo, unadhani kiasi gani cha fedha kiwekwe?
Hiyo sasa itakuwa ni baina asili kati ya promoter na bondia.
Binafsi unaliona pambano hili likitokea?
Shida ilikuwa kwake, sio kwetu sisi. Sisi tulikuwa tunamhitaji leo na kesho. Tushaswali sana, tushafunga sana, tushaomba sana. Naona alhamdulillah Mwenyezi Mungu amesikia kilio iko, kama atakubali, kama amekubali kweli kilio chake kimesikika. Kwa hiyo nataka tumuoneshe tu. Tulikuwa tunamtamani sana, kuna kwikwi, maana kwikwi tulikuwa na kwikwi naye.
Ombwe la kumtaka Mwakinyo lipo kwa kiasi gani kwa wakazi wa Morogoro na wapenzi wa Twaha Kiduku?
Sio wakati wa Morogoro, ni Tanzania nzima na wapenda ngumi wote walikuwa wanamtamani huyo mtu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi kuliko kazi. Kwa hiyo inatakiwa aoneshe kazi kwamba kazi inatakiwa kazi, maneno yanatakiwa maneno.
Lakini upande wa pili wengine wanakebehi kama Twaha kama ameshuka hivi baada ya kupigwa na Sanele akipata ushindi wa majaji watatu dhidi ya Mohamed Sebiala ya Ibrahim Nyange.
Kwenye mchezo siku zote huwezi ukawa bora miaka yote. Kuna kupotea, kuna kushuka kidogo, yani kawaida. Lakini sasa mwisho wa siku usimuone simba labda ameloa ukafikiri ni kondoo, atakufanya kitu kibaya.
Neno lako hivi sasa kwa wapenzi wa Twaha Kiduku, Marco Stamina, Marco Dinda.
Twaha bado yuko vile vile, Twaha hajabadilika, Twaha ni yule yule. Kuna kaupepo kalipita tu ambacho sio kizuri, lakini yote wanasema tunajifunza kutokana na makosa, pia usirudi vibaya kwenye njia yenye miba uliyoiona mchana. Kwa hiyo kuna vitu kibao tumeviona, tutafanyia kazi ili bora Twaha uendelee kuwepo, aendelee kuimarika, na pia Watanzania na wapenda ngumi waendelee kufurahi zaidi.
Yes bwana, huyo ni Ibrahim Nyange, meneja wa bondia Twaha Kiduku, akisema Mwakinyo analitaka ili pambano saizi kwa sababu ana njaa tu. Sasa Tanga nyie mna njaa, si mmeita wenzenu hapa Kapiko. Nyie saizi kibunda hamna, mna njaa. Msumi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.